Inasema unaenda wapi? Tuko naenda wapi? Tumejua mahali tumetoka, umejua mahali uko na uko unaenda wapi. Kesho yake utaenda wapi? Kesho yake utakuwa wapi? Na kuomba mpendwa, mbele ya kuendelea, tafadhali, kwa upendo wa Mungu na upendo wa Mungu kweli, na kuomba ushare kwa marafiki yako. Basi Mungu akubariki kama unafanya hivi. Najua mkono wa Mungu si mfupi, atakukumbuka, kwa maana ni kama tunahubiri pamoja wakati una share. Mungu akubariki ikiwa unafanya hivyo. Asante. Niko naleta habari ya kwamba tunaenda wapi, na zaidi nitaongea kuhusu Jehanamu. Hiyo inaitiwa hell, hiyo inaitiwa mahali pa mateso makubwa, hiyo inaitiwa enfer, inaitiwa fasi ya punition. Nitapenda sana uweze kunisikiliza na ukuwe mvumilivu na kukamata neno hili kwa moyo wako wote. Najua Mungu wetu wa mbinguni atatubariki. Ya kwanza, sikuja hapa kwa ajili ya kukutia woga, na wala sikuja hapa kuongea vitu ambayo nimetaka kuongea tu. Ninataka kuambia yale Mungu anataka tusikie. Na ya pili, sikuja kuwapatia woga, kwa sababu na hata tukakuwa kwa ajili ya woga, na hiyo woga eri iwe woga ambayo ya kutupeleka katika mapenzi ya Mungu, kutupeleka kwenye uzima wa milele. Juu ya nini hiyo mahubiri ya sahihi? Juu ya nini sikuchagua kuhusu mabamba mandoa, watu watafunga ndoa? Kwa nini sikuja kuongea mambo ya mafeti, sikukuu, siku ya makaramu? Juu ya nini sikuja kuwahubiri mabaraka, pokea baraka yako, pokea, naona gari inakuja, naona ndoa yako inakuja, naona ushindi, naona vile Mungu anakuinua. Kwa nini sikuja na hiyo mamessage ya hiyo namuna mahubiri ya makazi ya mamiujiza, mahubiri ile ambayo tunazoea sana kusikia ya kutoa, ya kupokea unabii, ile kitu ambayo tunataka. Juu ya nini sikuja na hiyo neno? Napenda unisikie sana. Kwa sababu ya kwanza, kitu ambacho Mungu anakamata sana umuhimu katika mipango ya Mungu juu ya maisha yako, ya maana sana Mungu juu ya maisha yako, siyo ya kwanza, siyo sababu ya ndoa yako. Mungu, mawazo ya Mungu sana juu ya maisha yako siyo sababu ya upate magari au upate mamiujiza au maunabii ya mingi. Kitu gani Mungu anataka mimi na wewe tuweze kusikia? Faida gani Mungu wakati anakuangalia? Haiko kwa ajili ya kupata ndoa, haiko kwa ajili ya kupata magari, haiko kwa ajili ya kupata manyumba au utajiri fulani. Na ndio maana kitu kenye kinanileta hapa, lakini lengo ya kwanza ambayo Mungu anataka juu ya maisha yako ni kwanza, ya kwanza, nafsi yako ipate uzima wa milele, uweze kuokoka na usiende mahali panayoitia kuzimu au jehanamu. Ndiyo kitu ambacho Mungu anataka, na ndio ile ninakuja kuongea na wewe. Ninajua ningekuja na mambo ya mabaraka, pokea baraka yako, pokea ndoa, ungeweza kubakia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ni vitu unataka, ni vitu dunia inataka, ni vitu ulimwengu inataka. Ona kama uko mtu wa dunia utafurahikia hiyo mahubiri ya hiyo mabitu ya vile ya mandoa, ya magari, ya manini. Kama hawajatoa unabii, hawajakwambia siku yako ya kuzaliwa, haujafurahi, hawajakwambia address ya kwako nyumbani, unaona hiyo mahubiri ya kwa kitu. Nakwambia nakuja kuletea neno la maana sana ambayo inaweza kukusaidia na wewe na mimi na kila mmoja ambaye anaweza kutusikiliza. Nisikilize mpendwa, Mungu Utusaidie sana. Sikiliza mpendwa, tunaishi katika siku mbaya sana, na kama nasema siku mbaya na wakati mbaya, ni kusema watu tunaishi katika distraction. Na nikiongea katika distraction namaanisha hivi, tunaishi wakati tunalala usingizi sana. Watu wamelala usingizi sana, ni kusema tunaishi kama vile hatuwezi kufa siku moja. Watu wanaishi kama vile hawatakuwa na mwisho hapa duniani. Watu wanaishi kama vile wataishi milele hapa duniani. Napenda unisikie, nasema hivi, ni shida sana ukiangalia jinsi ndugu, marafiki, majirani, wachungaji, Wakristo, waamini vile wanaishi leo. Tuko naishi kama vile tutaishi 1 million years, kama tutaishi miaka mia na maelfu hapa duniani pasipo kufa. Na kama kuna mtu mwenye kuwa na mawazo kama haya, nakwambia mpendwa, umejidanganya. Nasema hivi, kama unawaza utakufa, hautakufa, utaishi miaka na miaka hapa duniani pasipo kuondoshwa kwa hiyo dunia, umejidanganya. Haijalishi uwe mrembo, haijalishi uwe na nguvu fulani, kukufa utakufa siku moja. Haijalishi uwe na nguvu kupita watu wote, kuna siku moja utaaga dunia hii. Haijalishi ulisoma, ulisoma university, ulimaliza, uko na macheti yote ambayo yanahitajika. Ninakuja kuletea habari ujue kwamba kuna siku moja utaaga dunia hii. Hata kama ulijaza manyumba na manyumba mahali pote, nakwambia tena ujue siku moja utaondoshwa duniani. Kuna wale walikuwa na pesa kupita yale unafikiri kuwa nayo, wameaga dunia, hawapo tena. Kuna watu walikuwa na ndoa mzuri, nakwambia leo niko naongea na wewe, wale watu hawanako tena. Kuna watu walikuwa na magari, leo wameshafariki na tumewasahau. Kuna watu walikuwa wanajulikana sana, lakini wote waliaga dunia, hawapo tena duniani. Kuna watu walikuwa wanaitwa wa bishop, mapresident, wafalme, waheshimiwa sana, majina makubwa, lakini leo niko nakwambia wale watu hawako tena, wamepotea. Kama ndugu zetu, marafiki walituacha. Na hata hapa niko naongea, inawezekana wiki iliyopita ulienda kushindikiza ndugu walizika. Inawezekana jana ulikuwa kumaziko. Inawezekana juzi yake ulipata habari ya kwamba kuna ndugu fulani alituaga. Inawezekana kuna rafiki yako ambaye mlikuwa naye urafiki sana, lakini siku moja aliaga na kaenda, hayupo tena, amesha kufariki. Inawezekana kuna ndugu, baba yako, mama yako, dada au kaka walifariki, lakini wewe ungali unaishi leo. Ikiwa wewe unaendelea kuishi leo, haijakuwa alama ya kukwambia kwamba wewe hautakufa. Kama walifariki, kama waliaga dunia, kama walienda, ujue kwamba ni mfano moja Mungu anapenda kukuambia wewe na mimi ambao tungali na pumzi leo, ujue kwamba kuna siku moja tutaaga dunia. Kuna siku moja inakuja tutakuwa na pumzi yetu ya mwisho. Kuna siku moja watu watatusaulika hapa duniani. Haijalishi kazi ulifanya mpendwa, haijalishi uliua watu, haijalishi mabaya ulifanya na haijalishi mazuri yote ulifanya, ujue kuna siku moja utaaga dunia na utaenda na watu watakusaulika. Na ikiwa unajua utafariki, utaenda wapi? Na au wale ambao walikufa weko wapi sahihi? Mimi na wewe tunaongea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nisikilize mpendwa, Kitu ambayo nakuja kuongea na wewe iko tres capital, ni kitu ya maana sana. Hiyo ni zaidi sana hata ile wakuje wakwambie pokea gari. Ndio maana nimekwambia kuna watu walipokea magari na waliaga dunia na hawako tena na wakapotea. Ndiyo, unaweza kuniambia oh, angalia mie niko na nguvu, sina mgonjwa, niko na sante yote, niko bien, hakujakuwa alama ya kuonesha kwamba mi naweza kufa. Unaweza sema vile, mpendwa, nakwambia usijidanganye. Ninajua watu alikuwa mzima mzima na nguvu yake, sante, hakukwata virusi moya ya kuonesha huyu mtu atakufa, lakini kwa dakika moja alikuwa anakaa pakiti yake kwake munyumba mkuangalia TV anakufa. Kuna mwingine alikuwa mkutembea anajikwaa na anaanguka na anakufa. Kuna wengine alikuwa mkusimama mbele ya watu, kama alikuwa mkuhubiri, kama alikuwa mserma gani, akapita anaanguka mbele ya watu. Tunajua musicien wetu wa Kongo Papa Wemba alikuwa kati ya concert, alikuwa mkuimba, alianguka na akakufa. Sikiliza mpendwa, narudia tena nikwambie, kifo haiwezi kuja kukupigia hodi. Kifo tunatembea na kifo chetu kama vile tunatembea na uvuli wako. Sikiliza nikwambie, niko na swali moja napenda kukuuliza, na hiyo nitaendelea kuuliza na kuuliza. Baada ya kuaga dunia, kisha kufa, utaenda wapi? Utaenda wapi? Nimewahi kuongea na watu wamesema kwamba wakati mtu anakufa anazimika na hayupo tena, anapotea, hawezi kuwa tena duniani, manake existence yake inapotea. Sikia, ikiwa uko na hiyo mawazo umejidanganya. Mtu au binadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni kusema vile Mungu anaishi milele na mwanadamu na wewe ujue utaishi milele. Hata kama unakufa kwa mwili, wewe utaendelea kuishi. Ni mwili utaoza, ni mwili utaanguka na utaenda madongoni, lakini wewe utaendelea kuishi. Hata kama ulikuwa unafanya vizuri, utaendelea kuishi. Hata kama ulikuwa mabaya, utaendelea kuishi. Sasa swali yangu, kule kwenye utaenda, kule ngambo ya pili, baada ya kulaga dunia, kisha kuaga dunia, hiyo ngambo ya pili utakuwa ngambo kali? Sababu ujue, nakuja kuambia kuko mahali mawili tu, kuko fasi mbili. Usipokosa hiyo ya kwanza, utaenda pa hiyo ya pili, na ukakosa hiyo ya pili, utaenda ni kwa hiyo ya kwanza. Kuna mahali panaitiwa mahali papa Biblia kama kwa hiyo kitabu cha Luka 16, Biblia inatuambia Lazaro alipokufa alichukuliwa na malaika akaenda mpaka kifua cha Abrahamu. Sema amen. Na huyo tajiri wakati alikufa, naye alizikwa, akajikuta anakuwa mahali panaitiwa kuzimu. Nisikilize, naingia sasa ndani ya mafundisho. Lazaro alipokufa, sababu wote wawili walikufa. Lazaro alipokufa, Biblia inasema alichukuliwa na malaika akapanda mpaka kifua cha Abrahamu. Tajiri alikuwa na pesa. Wakati alikufa, Biblia ikusema alichukuliwa, bali Biblia inasema alikufa akazikwa na akashuka kuzimu. Kuko moja alichukuliwa akapanda, na kuna moja alizikwa na akashuka chini. Na hiyo itafatana namna uko naishi maisha yako siku ya leo mbele ya wewe kulaga dunia. Ikiwa unaishi vizuri vile Mungu anataka, wakati utakufa ujue utachukuliwa na malaika. Kama unakufa pasipo Mungu, ujue wakati utazikwa utashuka chini kuzimu. Kuzimu haiko fasi ambao watu wanaweza enda na kuimba miziki kama vile wengine wanawazaka. Kuzimu haiko fasi ambako ya kwenda kufanya mzaa yoyote. Na nimeshawahi sikia watu wanasema kwamba hiyo kuzimu au jehanamu au enfer, hiyo fasi haiexiste, maana yake hiyo fasi haikuwaki.
Haikuwaki, haikuwaki maana yake. Nasema tena, ikiwa kama uko na hiyo mawazo umejidanganya. Mpendwa, mpendwa, nakwambia hivi, hiyo fasi inaitwa kuzimu iko kweli kweli, kuzimu iko. Na ndiyo maana niko nauliza, wakati utaacha dunia utaenda wapi? Unajua kwamba utakufa siku moja. Kama maisha yako haijakuwa vile Mungu anataka, hautaenda kukifua cha Ibrahimu, hautaenda mahali panaitwa paradiso. Ujue utashuka kuzimu. Kuzimu ni mahali gani? Kuzimu ni fasi ya mateso, ni fasi ya punishment, ni fasi ya kilio. Biblia inaitwa kuzimu, panaitwa fasi ya kulia na kusiaga meno. Kuzimu haina nafasi utapata amani. Kuzimu haina nafasi ya kulala usingizi, haina nafasi ambayo watu wanacheka. Hakuna mtu anacheka huko. Biblia inasema ni fasi ya moto, moto ambayo isiyozimika. Na hiyo moto sio moto ya dakika moja, sio moto ya saa mbili, ni maisha yako yote tangia pale utakufa mpaka siku Mungu atafungua hiyo jehanamu. Ninakwambia tena, jehanamu haiko fasi ya furaha, haiko fasi ya nyimbo, haiko fasi ya michezo, haiko fasi utakuta wale wa musiciens ya dunia ambao walikufa na wakuwa na Mungu, wanaenda kule wanafanya concert au wanakuwa na korale au ya kuimba. Ni mahali pa mateso, ni mahali pa mateso. Nitapenda kukwambia hivi, hakuna mateso yote ambayo unajua hapa duniani kwa wale ambao waishakufa na weko kuzimu unaweza kuilinganisha. Ni mateso iko mbali kwa kulinganisha, ni mateso mkubwa sana, ni fasi ya kilio. Biblia inasema, na mwenyewe alisema, ni Yesu mwenyewe asema jehanamu ni fasi kuko moto isiyozimika, kwa maana hakuna moto anaweza kuzima hiyo moto. Ni mahali pa vilio na kusiaga meno, ni vilio na kusiaga meno. Ni mahali mbaya, ni mahali mbaya. Usitarajie kwenda kujikuta hiyo fasi, mpendwa. Ni mahali mbaya, ni mahali mbaya, ni mahali hakuna maji, ni mahali hakuna upendo, ni mahali hakuna amani, ni mahali hakuna wahubiri, ni mahali hakuna upendo. Naomba mpendwa, Mungu atusaidie sana kwa hiyo wakati. Kama ungali unaishi kwa hii dunia, ninaomba Mungu akusaidie. Jitayarishe kabla siku yako ya kufa haijafika. Nasema hivi, ujitayarishe sai, prépare-toi avant le jour de ta mort. Si tu ne te prépares pas, tu mourras et tu vas te retrouver dans l'enfer. Ndio kitu niko nakwambia, jitayarishe sasa, jitayarishe sasa. Siku zako zinahesabiwa, siku zako za kuishi duniani zimehesabika. Unawaza utaishi miaka 1000, unawaza utaishi miaka 6,000, unawaza utaishi miaka bila kufa. Toka katika hiyo usingizi ya kujidanganya. Najua unajitayarishia kufanya ndoa, najua unatayarisha kufanya masafari yako mzuri, najua unatayarisha masomo na masomo ya watoto yako, najua unatayarisha vile utazeeka, najua unatayarisha vile ya kununua nyumba, najua namna vile uko unajitayarisha jinsi ya kununua gari mpya, najua vile uko unajiandaa jinsi ya kuingia ndani ya nyumba mpya, najua vile uko unajitayarisha jinsi ya kupata pesa mingi. Nimejua vile uko unajiandaa, umejitayarisha jinsi ya kupata kazi nzuri. Najua vile uko unajitayarisha jinsi ya kufanya biashara. Ni vizuri vile uko unajitayarisha, unajitayarisha kwa mambo mingi. Najua vile unajitayarisha kwenda kwa marenyo makubwa. Nisamehe sana. Najua ndugu mpendwa, unajitayarisha kwa mambo mingi, umejitayarisha juu ya kupata sifa kwa wanadamu. Najua umejitayarisha, lakini kuna kitu moja cha muhimu na cha thamani sana na cha bei, uko na saulika kujitayarisha ndani. Nasema unajitayarisha kwa mambo ya muda kidogo, les choses temporaires, vitu vya dakika, vitu vya kupita.
Unajitayarisha kwa mambo mingi, lakini mambo ya muhimu, kitu ambayo inayokuwa ya kuishi milele au ya kudumu milele, hiyo kitu unashindwa kuyatayarisha. Unashindwa kutayarisha umilele wako, maisha yako ya milele baada ya kukufa. Problemu iko ni vile utakufa, ukakufa bila Mungu. Mpendwa, niko nakwambia itakuwa siku ambayo mubaya kuliko maisha yako yote. Wakati unakufa bila Mungu, chezea maisha yako vile uko unachezea. Nasema chezea maisha yako vile uko unachezea, sababu Biblia inasema mwenye kujitakasa na jitakase, na mwenye kujichafua aendelee kujichafua. Ninakwambia wewe, endelea kujichafua, endelea kuishi katika uongo, endelea kudanganya, endelea kuzini, endelea kutesa watu pasipo sababu, endelea. Lakini kuna siku utaregrete, siku ambayo utasema laana iko juu ya kichwa yako. Ni wakati unakufa na unajikuta ngambo ya pili na ukiwa hauna pamoja na Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unajitayarisha kwa mambo mingi, unajitayarisha kwa mambo mingi, na hata unatoa pesa mingi juu ya anasa za mwili, juu ya anasa za mwili, juu ya anasa za mwili unatoa pesa, umejitayarisha. Lakini kitu namna ya kutayarisha juu ya nafsi yako unadharau. Unadharau nafsi yako, unadharau milele wako, unadharau maisha yako pamoja na Mungu. Umedharau vitu vya dunia, umejikamata, umekumbatia. Endelea. Nasema endelea na kuencourager na kutia moyo. Endelea penda dunia, endelea. Kuna siku utajuta na kulia na utasema ningelijuaka. Acha nikuambie kitu moja. Nilisema hapa, una ndugu na marafiki na wale ulioenda kuzika mwezi uliopita au wiki iliyopita au miezi fulani au mwaka jana. Kati ya wale watu wenyewe unajua walikufa, kuna wale kule Biblia inasema weko kuzimu, ase wale ambao weko kuzimu ni fasi ya kilio na kusiaga meno. Kuna wale weko nalia, wanaomba Mungu awapatie hata miniti moja, miniti moja, dakika ya kuhesabika, warudie duniani ili wajitayarishe, warudie duniani, wafufuke, watoke kuzimu na wakuje duniani watengeneze maisha yao na Mungu. Jehanamu au kuzimu kuko tu njia ya kuingia, hakuna njia, hakuna mlango wa kutoka. Jehanamu iko wazi, iko inavumilia sana yeyote ambaye atakuja bila Mungu, yeyote atakufa bila Yesu Kristo. Nasema yeyote ambaye atakufa bila Yesu Kristo, jehanamu iko na ngoja, jehanamu iko inakungoja, jehanamu iko na ngoja kukupokea. Najua mahubiri ya hivi wengi hawapendaki, najua hautaitaka, hautaitaka. Unapenda wako wakwambia sema fanya hivi ndio utakuwa tajiri, fanya hivi ndio utaona miujiza ya manyumba inashuka mbinguni, fanya hivi utapokea barua ya cheke yako kutoka kwa miujiza ile. Ndio mnataka kusikia. Watu wa kuwadanganya mnataka kuwasikia, watu wa kukuya kucheza na akili yenu na kupoteza nafsi yenu, wale ndio mnawataka. Wenye kuambia vitu vinahusu umilele wako, mmezarau. Ole wako, nasema ole wako, nasema ole wako. Unaitia moyo mgumu kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, na kuomba badilisha maisha yako, badilisha maisha yako, acha hiyo maisha uko nafanya, mgeukie Yesu, mgeukie Yesu. Isifike siku ya mwisho au ile siku banaenda kukuzika au siku nakata roho, siku umetoa pumzi yako ya mwisho, unajikuta mahali pengine kama vile huyo tajiri. Tajiri alikuwa na mali, lakini mali haikuwa nayo, haikumzuia kufa. Ni mtu alikuwa anajulikana, lakini ile kujulikana yake haikumzuia kufa. Ni mtu alikuwa na vitu, manyumba, mang'ombe, mama alikuwa anavuka, lakini vitu alikuwa navyo havikumzuia yeye kufa. Ndio maana napenda kukuomba mpendwa, vyote unaona duniani ni vya muda kidogo. Vyote uko unaona duniani, vyote uko navyo duniani ni vya muda kidogo. Kuna wale walikuwa na vitu kuliko hata wewe, hawana hapo tena, wameshapotea. Nakuomba sana mpenda, jehanamu iko wazi. Mungu kama alimtoa Yesu Kristo, kama Mungu alituma Yesu Kristo, anajua hataki uende hiyo fasi, hataki uende hiyo fasi, hataki uende hiyo fasi. Na kuomba sana, Mungu hataki uende hiyo fasi. Mungu hataki ukufe bila Yesu. Mungu hataki. Mungu hataki ukufe na upotee milele. Mungu hataki. Haleluya. Haleluya. Ona, nilikwambia mbele kuna watu hawaamini kama jehanamu ina exist. Iko. Iko. And there is nothing you can do to change it. Hakuna kitu naweza fanya kwa kubadilisha hiyo. Biblia inasema wale wote wanakufa pasipo Bwana, pasipo Yesu, watakufa na wanaenda jehanamu. Ndio vile iko, uamini au usipoamini. Ona, Biblia au neno la Mungu haitabadilika kwa sababu wewe haupendi kubadilika. Neno la Mungu linabakia vile vile. Niko karibu kumalizia. Mpendwa, nina swali moja. Na kuomba kwanza ujiexamine, ujiangalie kwanza mwenyewe. Angalia maisha yako. Hapana kufanya sambla, najua uko busy. Ninakuomba sana mbele ya Mungu, ujiangalie kwanza maisha yako. Ujitie kubalance, uko aje na Mungu. Uhusiano wako na Mungu kwa yeye. Ikaa kwanza ujiulize maswali, ujiulize kwa ukweli kama unajipenda kweli. Ujiulize kweli, mimi nikafa sai nitaenda kwa Mungu au nitaenda jehanamu? Sababu umejijua vizuri, umejijua vizuri. Umejua maisha yako uko nayo, umejua roho yako, umejua mawazo yako, umejua matendo yako na yale uko unafanya hata katika siri, umejijua. Shetani asikudanganye. Nasema ujitie kubalance, ujiangalie vizuri, urafiki wako na Mungu namna gani, uko wapi? Ona, siku ya kukufa utenda mwenyewe, kuzimu utakuwa ni mwenyewe, hata uko na familia, uko na bibi, uko na bwana. The Bible says kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Hautachukua mzigo wa bibi yako, bibi hawezi chukua mzigo ya bwana yake, watoto hawatachukua mzigo ya mzazi, mzazi hawezi chukua mzigo ya mtoto. Kila mtu atachukua mzigo wake. Ndio maana nimekuuliza sai, kwa wewe vile unajijua, ukijiangalia ndani yako, kwa ndani ya zamiri, sai ikatukia unakufa, utaenda wapi? Je, utaenda kifua cha Abrahamu au utaenda kwa Mungu au utazikwa na kushuka kuzimu? Jichunguze vizuri, ujiangalie vizuri. Na kuomba mpendo, angalia, saa zinaisha, dakika zinaisha, siku zinakuja, na Yesu eko karibu kuja. Nasema Yesu eko karibu kuja. Yesu eko karibu kuja kubeba kanisa yake, na kanisa ni wale ambao weko tayari, wale walioamini Yesu. Nakwambia Yesu eko karibu kuja, na hata kama kuja leo, ujue kifo nacho kiko tayari. Hakuna kitu unaweza kuishape. Jitie kubalance, ujiangalie vizuri, uko wapi wewe na Mungu wako. Toka mwa hiyo distraction. Pastor, amsha kanisa yako, mtoke kwa hiyo distraction, mtoke kwa hiyo distraction. Ni kusema tunaishi kama vile hatuwezi kufa siku moja. Watu wanaishi kama vile hawatakuwa na mwisho hapa duniani. Watu wanaishi kama vile wataishi milele hapa duniani. Napenda unisikie, nasema hivi, ni shida sana ukiangalia jinsi ndugu, marafiki, majirani, wachungaji, Wakristo, waamini vile wanaishi leo. Tuko naishi kama vile tutaishi miaka mia na maelfu hapa duniani pasipo kufa. Nasema hivi, kama unawaza hautakufa, utaishi miaka na miaka hapa duniani Pasipo kuondoshwa kwa hiyo dunia, umejidanganya. Nakwambia tena, ujue siku moja utaondoshwa duniani. Kuna watu walikuwa na magari, leo wameshafariki na tumewasahau. Kuna watu walikuwa wanajulikana sana, lakini wote waliaga dunia, hawapo tena duniani. Kuna watu walikuwa wanaitwa wa bishop, mapresident, wafalme, waheshimiwa sana, majina makubwa, lakini leo niko nakwambia wale watu hawako tena, wamepotea. Kama ndugu zetu, marafiki walituacha, kama walifariki, kama waliaga dunia, kama walienda, ujue kwamba kuna siku moja tutaaga dunia. Jitie kubalance, ujiangalie vizuri, uko wapi wewe na Mungu wako. Pastor, amsha kanisa yako, mutoke kwa hiyo distraction, mutoke kwa hiyo distraction. Sikiliza, nawaambia tena, jehanamu au kuzimu ni fasi mbaya. Kuna vitu ambayo vitapeleka watu kuzimu. Kuna vitu ambayo watu weko nafanya na vile ndio itakuwa mkikwazo yao, na ile ndio itakuwa mtego yao ya kuwazuia wasiende kwa Mungu, lakini wajikute jehanamu. Ni wakati uko naishi maisha mawili, uko na maisha ya vuguvugu, maisha vuguvugu, unachanga changa, unachanga vya Mungu, unachanga na vya shetani, unachanga vya mwangaza na umechanga vitu ya giza, vuguvugu. Mungu anasema wale wote weko vuguvugu atawatapika. Nikwambie, Mungu hawezi kumchanga na vitu vyote, hawezi kumchanga hata na kitu kimoja. Kama unakuwa vuguvugu, Mungu anasema ingelikuwa heri kama uko moto uwe tu moto, na kama uko baridi uwe baridi. Kama uko ngambo ya Mungu, basi kaa kubya Mungu, na kama utakubali kwenda mubya giza, endelea mubya giza. Mimi nakuencourage, kama uko mubya zambi, endelea kufanya dhambi, endelea. Na wewe uko unatenda mema, endelea kufanya mema, sababu wewe mwenyewe uko mubya dhambi, haina kusema wajakubiri. Acha nirudie kidogo kwa kuambia hivi. Mungu anasema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Naja upesi na ujira wangu, nimlipe kila mtu sawa na kazi ambayo alichofanya. Na mwenye kujichafua na aendelee kuchafuka, na mwenye kujitakasa na aendelee kutakasika. Acha nikuulize, ikiwa Mungu kasoma Biblia mpaka hiyo verse ambayo mu Revelation yene hiyo katikati mabiblia yote, Mungu eko naita watu waache zambi, tubu zambi zako, muache hivi, mugeuke, muokoke, muache mabaya, munigeukie. Mungu eko anaita watu, Mungu anaita watu, anasema muache zambi, mstope vitu mko nafanya, muache hiyo maisha, haitawasaidia kitu. Kujeni kwangu, mimi ni Mungu mzuri, nina nira yangu ni mwepesi, njoni kwangu, mimi nitawabariki. Mungu anaita watu kwa upendo, kwa hali ya kuonesha upendo. Ulifanya dhambi, lakini Mungu anakuponyesha, anakuokoa. Kuna wengi ni wagonjwa, lakini Mungu yuko anawaponyesha ijapo dhambi zao. Mungu angali anaonyesha upendo wao. Lakini ukaenda kitabu cha Revelation, kitabu cha mwisho, Mungu ambii tena watu asema kuja, anawaambia watu, na wewe umekufanya dhambi, basi endelea kufanya dhambi, na wewe umekutenda mema, endelea kufanya tenda mema. Acha nikwambie, ukaona yule mwenye alikuwa anakutia moyo anafika wakati ya kukwambia sasa uendelee kubibaya, ujue nafika mwisho. Ni kwa sababu alishakuita njia yote, umekataa. Ameshakushauria, umetia moyo wako mgumu. Anafanya vyote awezekanao juu ya kukokote kwake, lakini unatia moyo mgumu. Sikiliza mpendwa, hiyo moyo mgumu, hiyo roho yenye kupeleka mudhambi, hiyo roho yenye kukusukuma uendelee kufanya vitu konafanya, haiko roho ya Mungu, ni roho ya shetani. Ni shetani ambaye iko anakusukuma ufanye vitu konafanya na unajua ni vya kuumiza roho ya Mungu. Napenda kukwambia wewe mpendwa mweko unanisikiliza, ya kwamba Mungu anajua maisha yako, Mungu anajua mwenendo wako, Mungu anajua matendo yako.
Vyote uko natenda katika giza, vyote uko nasema unaongea katika giza, Mungu eko anavisikia na Mungu eko anakuona, na anapenda kukuonya kwa hiyo wakati. Tazama, naja upesi, simamisha hiyo maisha kabla mwisho haujafika. Mungu anakutaka, Mungu anakutaka, Mungu anakutaka, Mungu anakutafuta. Mungu eko na lazima yako. Mpendwa, saa inaenea, saa inaenea. Mimi napenda kuongea leo, uko unaenda wapi? Kabla ya wewe kufa, uhakikishe uko katika Kristo, sababu baada ya kukufa kule kuzimu hakuna nafasi. Biblia ilituambia kama ni nafasi ya kuomba msamaha. Mahali pa wewe kutayarisha milele wako ni leo, wakati ungali na hiyo pumzi. Ni neema na ni baraka, ni neema na ni baraka. Ni Mungu eko anakupatia hiyo wakati ya kwamba hiyo pumzi ungali nayo ni ili unigeukie. Kuna watu hospitali nilienda kuwatembelea, kwa kupumua wanahitaji wawatie mamashini ya kuwaongezea oxygen, waongezea upepo jua waishi vizuri. So kama ungali na hiyo nguvu, mwambie Mungu akusamehe, mgeukie Mungu. Mungu anakupenda, natafuta kuomba na wewe. Biblia inasema, kwa maana jinsi hivi Mungu alivyoupenda ulimwengu, na hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila yeyote amwaminie yeye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu akumtuma mwanae ili aje ahukumu ulimwengu, bali ili ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Isikiliza, nataka kuomba na wewe, usitie moyo wako mgumu. Haiko kwa bahati mbaya unaneemeka kusikia hiyo, haiko kwa bahati mbaya. Mungu amekutaka, anasema nikuambie hivi, acha hiyo maisha uko nayo, badilika, badilika sasa, badilika sasa. Anauliza hivi, ni vitu gani, faida gani umeshapata ndani ya hiyo dhambi? Faida gani hiyo dhambi ambayo iko itakukosesha milele? Abrahamu anamwambia huyo tajiri, tajiri anamwambia mtume Lazaro atoke kati ya wafu na afufuke akawahubiri ndugu zangu ambao walibakia duniani, ili waache dhambi na watubu dhambi zao. Abrahamu alimjibu yule tajiri na akamwambia, wale ndugu zako watano ambao uko unaniambia, yani beko na Musa na manabii, kwa leo weko na wapastor, weko na watumishi wa Mungu, wasipowasikiliza wao, hata kama mtu afufuke kutoka wafu akiwahubiri hawataokoka. Sikiliza, nakwambia haiko kwa bahati mbaya. Kama jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, kama uliumbiwa kwa ajili ya kuishi milele, neno hili ambayo unaongea leo itakuwa ya maana kwako na itabadilisha maisha yako, itabadilisha namna ya kuishi. Kama ukuwa kupotea, na utapotea tu. Hata kama ni ubiri hapa na kufanya miujiza, hautaamini. Nakwambia kwanza, sikiliza mpendwa, kama unaona kweli nafsi yako ni ya muhimu kwako, kuishi kwako milele ni ya maana, utatubu dhambi na utabadilisha namna ya kuishi. Napenda kukwambia, mtu asikudanganye. Mungu anakupenda kuliko upate magari na manyumba na mandoa ambayo wahubiri weko nawaambia kila siku. Mimi napenda kila saa kuwasogeza mbele ya Mungu na kuambia kwamba Yesu yupo karibu kuja, tubuni dhambi zenu. Basi nitapenda kuomba na wewe. Napenda kuomba namna ya kuomba msamaha. Kama unaona hauna na hiyo madhaifu au ya dhambi, basi usiombe. Ninajua kwa uhakika kuna madhaifu inakusumbua, kuna dhambi iko nakusumbua. Napenda kuomba na wewe. Kama unaona uko mahali pa makelele, uende pembeni, tuombe mimi na wewe katika siri, tumwambie Baba naye akusamee katika siri, na utaona mkono wake. Basi nitapenda kuomba. Tayarisha moyo wako, msogelee Mungu. Mungu anakupenda hata kuliko mwanadamu wote chini ya jua. Upendo wa Baba ni mwingi sana juu yako. Ndio maana iko nakuletea mahubiri, Ndio maana amekuepusha mbali na vifo, ndio maana amekuepusha kwa maajali. Wengi walikufa na wewe unabakia unaishi, ni kwa sababu Mungu angali na mipango na wewe. Mungu eko na mipango na wewe. Mungu eko na mipango na wewe. Mungu anataka akutumie, Mungu anataka akubariki, Mungu anataka akuinue, Mungu anataka akutendee, Mungu anataka akuonekanie, lakini kitu moja ametaka: tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Kitu kinamzuia Mungu asifanye kazi na wewe ni hiyo dhambi ambayo unakumbatia. Nikuulize, kwa nini kukubali kukumbatia vitu ambavyo Mungu amekataa? Kwa nini kukumbatia vitu ambayo Mungu ametupa? Kwa nini kukumbatia vitu ambayo Mungu amegeuzia mgongo, lakini kwako inakuwa furaha yako? Kwa nini kuumiza sana moyo wa muumbaji wako? Mungu amekutaka, Mungu ametaka. Nitaomba na wewe sai. Najua mkono wa Mungu si mfupi, masikio ya Mungu haifungiki. Anaangalia kwanza hiyo nia iko ndani yako. Je, uko na hiyo nia ya kutubu dhambi zako sai? Kama unayo hiyo nia, ninajua kwamba Mungu atakubariki. Basi funga macho mahali ulipo, nyo tuombe pamoja na mimi, nifate kwa hiyo maombi. Sema: Baba Mungu, Mungu wa mapendo, ninakuja mbele yako kwa hiyo wakati. Nimejua kwamba nimekukosea sana na nimetenda mambo yasiyokupendeza. Mungu, nimetambua makosa yangu na makosa yangu ni mengi sana na nyingi hata kuliko nywele zangu. Dhambi zangu ni nzito hata kuliko mifupa yangu. Ndiyo maana kwa hiyo wakati, Bwana Mungu, ninanungunika kwa kukutenda dhambi. Ninaleta dhambi zangu mbele yako. Uchugue dhambi zangu Bwana Yesu. Mungu, ondoa dhambi zangu zote. Kweli ninatubu, ninatubu kwa moyo wangu wote. Nimetubu kwamba Bwana, nikijua niko mbali nawe. Sasa nimekuja kwako kama mwana mpotevu. Unihurumie, uniondolee dhambi, unioshe nipate kuwa safi hata kuliko theluji. Bwana, nishike mkono, nisirudilie tena katika dhambi. Nitenge tangia sasa na njia zote potevu. Baba, naomba unioshe kwa damu ya Yesu Kristo nipate kuwa safi. Ee Mungu wangu, naomba jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima na unipe mwisho mzuri. Bwana, nipatie upendo wa kukupenda kuliko vyote na nipende neno lako. Ninashukuru Bwana na ninaamini kwamba nimezaliwa upya. Nimeamini kwamba nimeingia katika jamaa takatifu. Asante Mungu kwa kunikubali. Asante Mungu kwa kunipokea. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru na kushangilia. Amen, amen na amen. Basi Mungu awabariki. Narudia tena kwa kusema Mungu akubariki sana. Mungu awabariki ninyi yote ambao mlikubali kumfuata Yesu na kuacha njia mbaya. Mungu awabariki, Mungu awakumbuke, Mungu awatie moyo. Napenda kukutia moyo wewe ambaye ulikubali kuacha dunia, ulikubali kuacha dhambi, ulikubali kuacha vitu vyote ambao Mungu alikuwa anakataa. Ninasema Mungu akubariki. Nasema Mungu akuwe pamoja nao. Nasema Mungu akutembelee. Nasema Mungu akuongezee nguvu. Nasema Mungu akutie moyo. Nasema pana kuchoka safari. Nasema songa mbele. Nasema songa mbele, ijapo shida, ijapo tatizo, ijapo probleme, ijapo watu wakukatae, ijapo watu waseme hapana. Ninakuambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, songa mbele. Nasema songa mbele, nasema songa mbele, nasema tena songa mbele, kwa sababu kuna taji Bwana iko na kutayarishia. Nasema utavikwa taji, utapewa taji, nasema utapewa taji. Bwana hawezi kuacha, Bwana hawezi kuacha. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wanakusimamisha, Fanya kama Bartimayo. Wakati walinyamazisha Bartimayo, Bartimayo alisimama tena kapaza sauti yake na nguvu. Na wewe napenda kukwambia, wakati watu wanakunyamazisha, lakini simama tena na usonge mbele. Songa mbele, neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe, ushindi wa Bwana utakuwa pamoja nawe, baraka za Bwana zitafuatana na wewe. Songa mbele, kwa sababu saa zinaisha. Amen, amen na amen. Basi Mungu awabariki. Narudia tena kwa kusema share hii video na Mungu apewe sifa kwa jina la Yesu.
Watarajia siku kubwa, siku ambayo dunia inakwenda kutikisika, siku ambayo mataifa wataitazamia, waliomchoma na waliomuuzi Yesu, siku hiyo wote wataitazamia.
Amen.
Ni siku kubwa kwa wababa, ni siku kubwa kwa wamama, ni siku kubwa kwa vijana, ni siku kubwa kwa watoto. Siku hiyo hakutakuwa soko, siku hiyo mabarabara zitafungwa, siku hiyo ambayo Bwana atashuka na mwaliko mkubwa. Sijui rafiki utakuwa wapi na mabaya wewe. Tunaitarajia siku njema, siku ambayo watakatifu watakwenda mbinguni kumulaki Bwana hewani. Siku hiyo naitamani Baba. Haleluya, haleluya.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia Injili.
Haleluya.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Oh, yeye Baba, jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia
Yelelelelele Baba.
Utakusanya ngano Baba,
Rafiki yangu, utakuwa wapi? Kumbuka matendo unayoyatenda hayalingani na wokovu. Utakuwa wapi siku zikikaribia zibaya?
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko lelele Baba, uliyelikataa neno zuri lake Mungu utakaa wapi milele? Baba.
Baba yangu bali makali, oh, bali makali yatatupwa motoni, rafiki utakusanya ngano Baba, bali makapi, oh yeah, yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Haleluya. Yesu, utakapochukua kanisa lako usiniache. Na ngoja na kesha kila siku, usiniache Baba. Haleluya.
Watu wote wa Mungu Wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu. Ai! Wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu tufikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu. Oh, yeye Baba, tutaimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia. Oh, iyelele Jehova Shama. Oh, yeah. Yehosua Masha. Oh. Mwanaume wasi nakutamani Baba, usiniache ujapokuchukua kanisa. Nalia, nalia Baba, oh, lele, nisiwe makapi yo, yo, Baba, nikumbuke atakusanyanga. Oh, yeah. Yehosua Masha Baba. Oh. Mwanaume wasi nakutamani Baba, usiniache ujapokuchukua kanisa. Nalia, nalia Baba, oh, lele, nisiwe makapi yo, yo, Baba, nikumbuke atakusanyanga. Oh, yeah. Yehosua Masha Baba. Oh. Mwanaume wasi nakutamani Baba,